Nyinyi upinzani mnawaambia namna gani? Katika jina la nani? Na uwezi kutusi wachane na unaomba hawa kura.
Je, mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Mtampelekea huyu kijana akae na William Ruto, apange maendeleo, apange barabara, apange stima. Wale wengine hakuna barabara watapanga, hakuna stima watapanga, hakuna chochote. Ni matusi, matusi, matusi. Watu wa Malava hawatashiba na matusi. Watu wa Malava wanataka maendeleo, na barabara ya maendeleo ni ile barabara Mheshimiwa Ndakwa. Wangapi wanasema tunapeleka bunge Mheshimiwa Ndakwa? Ni wangapi? Kina mama.
Watu wanasema ati kuna foreigners juu wanatoka wapi kuja hapa, na kuna wengine pia wakikuja hao sio foreigners. Mtu akitoka Kitale anatoka hapa kweli? Si pia amekuja kuomba kura? Sisi tumekuja kuwaomba kwa unyenyekevu, ngo mwana wenu, jirani, gavana wa hapa, kuambia kwamba mtupatie heshima, huwezie Ndakwa ikura sikalikario, tupatie Ndakwa kwa sababu akiingia amalize hii mkondo ambaye Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa ameanza. Halafu 2027 Mungu akipenda tutajua vile tutafanya. Na unaona upinzani wameanza tayari kugombana.
Hii ni harambee yenu ya Sacco, na mimi nimemwambia huyo mungwana huyu anaitwa Kibishi, Mungu akipenda wewe ukiwa mbunge, turudi uwanja huu tuweze kufanya ukarabati mkubwa sana. Hii sherehe ni ya wamama. Ni kweli Rongo? Sherehe ni ya kina nani? Na leo kina mama watafurahi. Wamama hoye! Ndakwa aende bunge alete maendeleo, sitima, maji, barabara, shule. Wapi vikelekele ya huyu mungwana?
Nitahakikisha ya kwamba mumeshikana yote kwa groups, na nihakikishe ya kwamba nitawapatia ile kidogo kidogo fedha ya kufanya biashara. Unauliza nyanga? Na nitahakikisha ya kwamba kama mnachukua mikopo hamtakuwa mkilipa, mtakuwa mnarudisha tu ile mmechukua. Na ninahakikisha ya kwamba kuna pesa ingine inaitwa grant ambayo sio ya kulipa. Nitahakikisha nitaweka pamoja, nitawapatia hiyo grant, mchangize biashara na msilipe hiyo pesa. Kwamba sio lazima ukuwe na masomo ndio ujiite tajiri. Sio nzuri nikikufanyia kazi itafanya unipatie kura. Unauliza nyanga? Kwamba sio lazima ukuwe na masomo ndio ujiite tajiri. Sio kama nitengeneze njia na mtoto wako achaenda shule. Naweza sema kwamba nikutengenezea stima na hauna barabara ya kwenda hospitali. Unauliza nyanga? Wanokwina na kwanena na kuna kazi, watu wengine wanakuja wakisimama. Watu wengine wanakuja.